My people, welcome back to my YouTube channel, guys. I love you so much for those who supporting me, guys. I say thanks so much. I cannot take as a granted, guys. Thanks so much. God bless you. Continue with that heart, guys. I bless you all, guys. Okay. Hey, today, guys, let me tell you something. Haki wanawake saa zingine, yes, kunyonga si vibaya, but kuna vile utaweza nyonga njia mbaya umie, Umie. Kuna njia yenye utaweza nyonga mbaya upate nini? Upate kuumia. Wanawake, mostly those who are working in the Gulf country, who are even those who are in America, there is some wananyonga. Kunao wananyonga. Usiseme eti wako Amerika hawezi nyonga. Kuna wao, there is some wananyonga, but nasema hivi wale wako outside the country wanapenda kunyonga, mostly women wale wenye wanapenda kunyonga, please stop it. Stop kuingiza vitu zingine kwa kuma yako. Utaweza pata ugonjwa yenye itaweza ingia hapo kwa kuma yako na ugonjeke kabisa kwa maishani mwako. Ulikuwa unajienjoy vizuri, but sasa mahali penye unafika utaanza kutumia matibabu yenye uko unatarajia kutumia hiyo matibabu. Guys, please, angalia huyu msichana, hizo photo zenye ziko hapo. Huyu msichana aliweka cucumber akijinyongisha, eh? Aliweka cucumber kwa kuma yake ndio afanye nini? Arelease, aridike. Yes, of course ni vizuri juu hakuwa anataka, unajua ukiwa mbali kuna vile utaweza fanya njia zozote ufanye nini, ujinyongeshe ndio ukae na at least ukae vizuri, lakini kuna vitu zingine uwezi nini, kama hii cucumber kikifika ndani, unajua ukiangalia hapo karibu kinini, hata kilikuwa kinatoa maji, ni kama aliweka ikiwa mbichi vizuri, but ikaingia ndani ikakatikia ndani. Sasa ikaanza hata ikukatikia, but alishindwa kutoa hiyo cucumber. Sasa ikabidi apelekwe wapi? Apelekwe hospitali, madaktari wafanye nini? Wamtoe hiyo cucumber. Hmm? Wamtoe hiyo cucumber. Na bahati mzuri hiyo cucumber kilitoka mzuri, hata hakikukatika sana, kilikatika hapa mwanzoni mwanzoni, akianza kutoa ndio ikatia, but huko ndani ndani haikukatika ndani. But huyu msichana alikuwa na bahati. Wacha kujinyongeza na vitu zenye ziko risk. Hmm? Wanawake, wacha kujinyongeza na vitu zenye zitaweza kufanya ukae mgonjwa mbaya sana kwa nini yako, sehemu yako ya siri, guys. Eh? Tunajipenda, yes of course. Hiyo kunyonga ni vizuri, but nyonga na njia zingine nzuri. Hmm? Sasa hebu angalia hiyo nini. Sasa hebu angalia hiyo, unajua kanywele kananiingia kwa macho, sijui kwa nini inaniingia kwa macho. Sasa angalia hiyo cucumber, kama ingekuwa hapo ikaya kama one week, ingekuwa imeosea hapo ndani, alafu nini sianze kuingia ndani, alafu sasa si unaona? Hmm? Hiyo angejiwekea ugonjwa yeye peke yake mwenyewe. Hmm? Sasa madaktari walimsaidia na nimeona wametoa hiyo cucumber vizuri sana vizuri. Daktari amejaribu kuiroll hiyo cucumber vizuri, anajaribu kuroll vizuri, ameroll vizuri mpaka hiyo cucumber imefanya nini, imetoka vizuri, ikiwa vizuri. Hapa hapa mwanzoni ndio ilikuwa imeharibika juu unajua daktari lazima afanye hivi hivi ndio ifanye nini, ndio itoke. Alafu na huyu msichana kama alikuwa na finya finya sasa ndio itoke, lakini akashindwa kutoa. Sasa hapo ndio ilikuwa shida, but pale ndani niliona ilitoka ikiwa sawa, haikufunjikia ndani, ilitoka ikiwa sawa. But guys, please don't do that, eh? Don't do that, guys, okay? That's bad, guys. Bye. I love you so much, but keep it.